Crazy Rocket now available on PMBet.
God Yanga, unajitaga God Yanga nani vile? Ya madunduka.
Kiboko ya madunduka,
Wewe ushaikuwa boko wa nini madunduka?
kiboko ya madunduka. Yani wakisikia sauti hii ya mamlaka inaunguruma, comment huwa ni za matusi tu.
Kwamba hawakuwezi au? Wanatukana.
Yani hapo ni matusi tu hapo chini, watanitukana yani hapo.
Haujisikii haya kutukanwa.
Ami sinajua wanaumia. Yani mimi nikiona wanaumia wanavyoteseka, mimi ndo nasikia raha. Yani kama kuna kitu hawajui, matusi yao ni katika siku ambazo wananiongezea za kuishi. Yani ukinitukana we dunduka, mimi mwenzako najua ndo umeniongezea siku za kuishi. Naishi kwa raha duniani.
Jana ulikuwa na hali gani jana?
Kama kuna siku bora duniani kuwahi kutokea, jana nayo inahusika.
Acha
Yani ilikuwa ni siku nzuri ambayo ilinikuta katikati ya safari. Unajua baada ya kutoka maeneo ya Kibondo yale, baada ya kumshenyenta mtu na kumkanda misumari ya kutosha pale mjini Kigoma, tukaona ruti yetu ya kurudi Dar, na kwa sababu tuna private car, urudi Dar, utoke Dar alafu uje tena, haiwezekani.
maeneo ya Kibondo pale. Kibondo ilikuwa ile. Uje huku tena. Poteza muda
Tukakatiza hapo, kuna njia moja hapo unapita Kibondo Kasulu, unaingia hivi kwanza mpaka unakuja kutokea Geita.
ya Kasulu kambi ya wakimbizi.
Geita ukija unazunguka kidogo hivi unakuja kutokea tena Busisi. Unavuka kivuko pale, aidha upite daraja la mheshimiwa ambalo bado halijafunguliwa lile, au unapita kwenye kivuko ambalo najua lile daraja mpaka kwenye mwezi wa 4 hivi litakuwa lishakamilika, mama atalizindua. Maana mama kwenye kukamilisha hii miradi ambayo imeachwa hii ni sharp kwa haraka. Najua miradi utakamilika na utazinduliwa muda sio mrefu, tutautumia kwenye mechi zijazo, lakini tukapita pale kwenye kile kivuko. Sasa tumeingia Mwanza.
Wenyewe wanasema nyinyi wakati mnachekelea wao kutoka sare na Azam, nyinyi hamjakutana nao bado.
Hatujakutana nani sasa?
Azam kwa pili bado hamjamalizana.
Azam si tumekutana naye na ametufunga. Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Yanga, mashabiki wa Yanga, moja kati ya mashabiki ambao mimi naweza nikasema duniani ni mashabiki wa kuigwa na ni wa mfano, kwa sababu subira wanayo, football wanaijua na wanajua kwamba hapa ni matokeo ya mpira, hapa tumeonewa, hapa hatujaonewa. Mashabiki wa madunduka mpaka sasa hivi hawajui kwenye mpira leo wachezaji wao wamezingua, hawajui kwenye mpira kwamba leo ni siku mbaya kazini, hawajui kwamba labda leo kocha kazingua. Watakuja na kila mtu ana topiki yake, yani mtandaoni kutakuwa na mayowe. Kwa mfano, hebu wewe zungumza unayotaka kuzungumza chochote.
Unajua sisi tumefungwa refa yule jana anajiga na wale TFF wewe Mangungu.
Mangungu Simba wakifungwa maneno mengi hawaeleweki, wanataka yani hawaeleweki.
Sasa
Kila mtu anakuwa na kwake.
Kwa mfano jana wamemfanyia interview K Mziwanda, analalamika le kocha kachelewa kufanya sabu.
Anasemaje Mzee Mzwanda?
Yani yeye lawama zake kazipeleka kwa mwalimu
Kaongea football au?
K Mziwanda. Ukienda kwa kuna mshabiki pale wa Simba anaitwa Shetani wa Simba.
Shetani wa Simba?
Shetani wa shabiki mpya.
Shabiki mpya huyo. Shabiki mpya.
Ni mpya shetani wa Simba?
Simba wanashabiki, sisi tunaye Shetani wa Yanga, si mnamjua?
Na mnakubali.
Achelewe kuweka ahadi, achelewe kulaumu, aepukaga, yani samahani kitu cha kawaida kwa. Yani Shetani wa Yanga yule muda wote, yani wewe jiandae kuomba samahani.
Wenyewe mshamzoea.
Si shamzoea Shetani wa Yanga. Yule shabiki wetu. Yani yule kuomba samahani kitu cha kawaida.
Mshamzoea.
Yupo sasa mpya kabisa pale Simba, yupo anaitwa Shetani wa Simba.
Ndo kaja mpya au alikuwepo?
Kaomba msamaha leo, jana kamtukana wale Sikalia, kamtukana Karim Boimanda, kamtukana bodi ya ligi.
Bodi ya ligi yule refa
Yani mechi imeisha, katukana refa, kamtukana kila mtu kamtukana.
yule anaitwa Dr. Mohamed Hamisi.
Yule ni shetani wa Simba.
Sio dokta.
Dokta we hivi, dokta.
Hawezi kuwa dokta, dokta na akili wewe.
Hebu heshimuni neno dokta. Dokta. Dokta Samia Suluhu Hassan, dokta. Unajua maana dokta? Dokta wanapewa watu wenye heshima zao.
Kuna Dr. Cheo, kuna Dr.
Yule sio dokta, yule ni shetani wa Simba.
Kaluma. Hata
Yaani yule sasa hivi Watanzania, yani mimi mwenyewe naweza nikasema Watanzania wamsamee kwa maana ya kwamba hajui kwenye ushabiki wa mpira, mpira ukoje, mpira unataka nini.
okay.
Ngoja nikutolee mfano. Jana analalamika Arajiga kwamba kaanza na Arajiga. Analalamika kwamba Arajiga ni refa wa Yanga. Arajiga anaibeba Yanga. Msimu huu sisi Arajiga akachezesha mechi zetu ambazo tumepoteza. Arajiga akachezesha mechi na JKT Tanzania sare pale tumeondoka.
Ukumbuke Simba katoka kupoteza, tungeshinda ule mchezo sisi tungekuwa tunaongoza kwa alama. Sasa hizi tungekuwa tunazungumza maneno mengine.
Mengine kabisa.
Mchezo ule kachezesha Arajiga na tumeondoka pale Meja Isamuhyo nyau nyau na tumelizika. Refa kachezesha mechi vizuri. Siku ile tulikubali kwamba wachezaji wetu hawakuwa kwenye siku nzuri kwenye mchezo. Arajiga kachezesha mchezo na Azam, tumekula lungu 1-0. Kanampa red card.
Kadi nyekundu kachukua
Anatoa red card kwa Ibrahim Bacca. Na Azam FC refa Arajiga mechi mbili zote ambazo kati ya mechi tatu tulizopoteza kwenye ligi msimu huu, mechi mbili kachezesha Arajiga, lakini hatujai kumlaumu Arajiga kwamba yeye ndio chanzo cha sisi kupoteza mechi, hatujasema.
Labda anachezesha vizuri kwenu.
Hakuna. Arajiga yuko tena.
Yuko fair kote kote.
Mimi nikwambie jana, kama kuna mtu anapaswa kumshukuru Simba, Arajiga namba 1.
Acha utani.
Narudia tena, yani kama kuna mtu alipaswa kumshukuru, sio kumtolea maneno machafu, Arajiga.
Yaani jana Arajiga alikuwa fair kabisa.
Shehe, Arajiga goli la kwanza karuhusu lilikuwa la offside.
La mnyama.
Arajiga kaja kuruhusu kamba ya pili ya Simba ile faulo, hakuna faulo yoyote. Nilichokiona jana, nilikuwa namuona Elsasia alikuwa anawaprovoke wachezaji wa Azam. Yaani siku hizi kuna mchezo umekuja, na hili naomba Watanzania wawe macho, tuwe macho tuangalie. Kuna baadhi ya marefa ambao wanawekwa kwenye force official, wanakuja kama na ajenda na maagizo.
Na nyinyi mnalaumu wa kwenu sasa. Unaona?
Wala silaumu. Yaani mimi nakwambia hili, angalia, jana limetokea.
Wale wanalaumu Arajiga, nyinyi mna kwenu kuwalaumu.
Jana Simba katanguliwa goli dakika ya kwanza, maana lile goli lile lilikuwa yani si unaweza kalifanyisha nini, hata mtoto ukimtuma pipi dukani hawezi kurudi haraka kiasi hiko.
Mapema tu sekunde 50 ngapi tu.
Yaani kwa sababu mtoto ujue pipi ndio kitu ambacho anaweza akakisema haraka.
Kuna mtu akaniambia hata mlango wa guest ufungwe haraka sana.
Au mlango wa loji hauwezi kufungwa haraka
Kweli kabisa. Au namna sio design
Lile
namna ile.
ile.
alikuwa haraka sana ile.
Vibaya mno.
Hata kama mtu ana nguvu za kiume hawezi kumaliza haraka namna ile.
Sio vile bwana, sio vile.
Sio vile.
Sio vile.
Ujue lile la haraka.
Mapema sana lile.
Yaani lile la haraka kweli kweli, kwa sababu hata sisi tulikuwa tunasema tunawahi kijiji cha vitu kuangalia mpira. Hii tunasikia tayari pale, inabidi mimi niwashe Azam Max kwanza. Tuangalie kwenye Azam Max, naona linarudiwa. Mbona dakika zitembei, ndio kwanza dakika ya kwanza kamba tayari. Mimi nakwambia yule force official wakati Azam anaongoza bao moja. Force official jana unamjua alikuwa nani?
Sasa
Elisasi. Anawalazimisha Azam wacheze mpira. Azam akakubali kucheza mpira. Azam amekubali kucheza mpira, Azam amerudishiwa goli na Mpanzu. Azam anacheza mpira. Refa anawalazimisha Azam wacheze mpira. Simba wanapata bao la pili. Simba wanapoteza muda, refa asemi chochote, huyo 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 Elisasi. Kakaa kimya. Yaani kuna muda yani faulu inaenda kupigwa hapo na Shabalala. Shabalala anaenda kuchukua maji nje, kaacha mpira, anafungua chupa, Elisasi kama haoni. Watoto wale wamekuja kurudisha kamba, analazimisha wacheze mpira. Mpaka mimi nimemuona Mwaikenda ule, sio yule Lusajo Mwaikenda, ule kapteni wao. Mpaka akamwambia basi rusha wewe. Kamwambia mpira huu hapa basi rusha wewe. Maana yake wewe hapa Shabalala kati wanaongoza ulikuwa usemi.
Kwa nyie sasa nyie mna mawili sasa hivi.
Saizi 2-2. Nisikilize.
Yule wa Kigoma cha Malawi.
Sisi wala hatuna shida nao, wajue wenyewe wanavyofanya.
Okay.
Sisi tunachojua kitu kimoja, wachezaji wetu wajue majukumu yao uwanjani. Simba kapoteza mechi, na kama anapoteza mechi, sisi tunatakiwa tuwini mechi ili tuweke gepu vizuri. Tuna mchezo na wao, tuna mchezo na Azam na michezo mingine migumu iko imebaki. Michezo hii 9 iliyobaki, hakuna mchezo mwepesi hata mmoja, na ndio maana hata hapa umeona leo juma ngapi?
Tumekuja mapema yani.
Yaani wewe jiulize leo juma ngapi? Jumanne.
Mechi Ijumaa.
Wanaume tuko Mwanza hapa. Mechi Ijumaa.
Mechi Ijumaa.
Ushawahi kuwaona mashabiki wa Dar es Salaam kwenye mchezo wowote wamewahi kuwa kwenye mechi yote siku 5 kabla?
Sasa nyie mmekuja nyumbani tu.
Shehe, sisi tumewa na hapa unavyoona ninavyokuambia mimi, mapokezi ya wana Yanga watakaoingia Mwanza hayajawahi kutokea. Atavunja rekodi ya Mwanza. Mimi ndio nakupa. Sisi tumecheza hapa na Simba hapa, wana Yanga wamekuja. Tumecheza sio na timu gani zote tulizocheza nazo hapa mpaka tulizocheza sisi kwenye robo finali, tumecheza ligi ya mabingwa hapa. Tumeleta mechi sisi ya ligi ya mabingwa na Pyramid hapa. Wana Yanga watakaoingia kwenye mechi hii ya Pamba ili ujue kwamba sisi mechi tunaitaka.
Sasa Godi, Simba wakati wanaenda kwenye huu mchezo ndio Simba Sports, Ahmed Ally akaambia wale nzi tu ambao hawajaamua kuwa serious wale.
Madunduka. Enzi,
Enzi, enzi.
Peleka salamu
Peleka salamu kwa
Salamu gani tena?
kwa yule kwa yule ukiwa sokoni.
yule, kwa nyuki wa sokoni.
Niko sokoni ukoje?
Nyuki wa sokoni si kama nyuki wa mashineni, anaishi
Ah,
Aumizi.
na nze nyuki wa sokoni.
Aumizi.
kama wana kelele sana
Ahmed Ally naye nyuki wa sokoni vile vile ang'ati. Yani yule unajua lile kama pilipili hoho.
Kubwa.
Uliona, umeona kwanza alichoandika baada ya mechi?
Lipilipili hoho lile.
Kaandika nini?
Anakwambia yale yameisha, sasa tunajipanga kwenye mechi zingine zilizobaki.
Simba sasa hivi, Simba
Hizi mechi 10 zilizobaki, hizo
Story tu hizo.
sasa hivi kama Arsenal.
ndo za ubaya ubwela.
Simba kama Arsenal. Unajua Arsenal the Gunners ya Uingereza.
Ikoje?
Imebaki story tu. Imebaki story.
Kila siku wanajiandaa na msimu ujao.
Zamani walikuwa mabingwa. Zamani walikuwa mabingwa wakiwa na Arsene Wenger zamani. Sasa hivi wanaweza wakakimbilia kila siku msimu ujao bado.
Kila msimu wanajiandaa na msimu ujao.
Yaani Arteta mwaka huu, Arteta mwakani, wakifika unaongoza ligi, tunaongoza Christmas ukikaa pale juu hautoki. Arsenal anakaa mpaka Christmas. Lakini ikifika kwenye mwishoni, Pasaka.
Ikirejea Pasaka.
Draw na Fountain Gate mkaja nyie mkajikuta.
Wewe hii haijirudii. Yaani hii imeisha, yani hii ndio imeisha. Yaani ukisikia ukiona Pacome ameanza wanangu imeisha.
Imeisha hiyo.
Alidi ya uchoko ndani wanangu imeisha.
Imeisha hiyo.
Hiyo ndio basi tena baba Jeni bye bye.
Dereva.
Hiyo sikiliza, unaona vipigo hivi vya 5-5 vinavyoendelea hivi? Kuna mtu anasaku hapa katikati. Kile kilichotokea jana, hawa sasa hivi wanataka kufocus na dabi.
Watu wako.
Wanajisahau kama wana mechi na Coastal Union, alafu sio mechi kawaida, yaani mechi kweli.
Mziwanda anakuambia ile kosi ile mechi iko tarehe 29 unajua.
Tarehe 29 mwezi wa pili.
Si ndio kasema hivyo?
Ndugu zangu mmevurugwa.
Tarehe 29 mwezi wa pili. Ndio Mziwanda kasema hivyo.
Haipo
Mwaka gani hiyo?
K Mziwanda huyo. Ah, ndio kasema mwenyewe.
mwaka huu, haipo kwenye kalenda.
Ndio K kasema hivyo.
K kasema tarehe 29 mwezi wa pili mwaka huu wana mechi.
Mwaka huu wana mechi.
Asimlaumu sana
Baada hapo wana Ramadhani wanafunga.
Mmevurugwa.
Ndio K alivyotuambia lakini.
wamemisi.
Enzi enzi peleka salamu kwa yule, kwa yule nyuki.
Enzi peleka salamu wangu wa chooni.
We nyuki, I love you.
Ah, hatari.